Kinywaji hiki kitakusaidia sana kuweza kudhibiti madhara ya ugonjwa wa kisukari, yaani kudhibiti kupanda mara kwa mara kwa sukari na kukupelekea kuyadhibiti yale madhara ya sukari. Kumbuka kwamba endapo usipotafuta suluhisho la kisukari mapema, inaweza ikawa ni chanzo cha kupelekea kushindwa kuona vizuri, matatizo ya moyo, matatizo ya figo pamoja na ini. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia kinywaji hiki, kitakusaidia mara kwa mara kuweza kuregulate kile kiwango cha sukari, hali ambayo itakusaidia sukari yako kuwa chini. Kinywaji chenyewe, andaa limao, andaa tangawizi pamoja na mdalasini, na ikiwezekana pia tumia pia na vitunguu saumu, na baada ya hapo blend upate mchanganyiko mmoja na changanya na maji vuguvugu. Chuja ule mchanganyiko na changanya na maji vuguvugu. Tumia mara kwa mara unapohisi kiwango chako cha sukari kimeongezeka. Hii ni njia rahisi sana na itakusaidia sana kuweza kuregulate kile kiwango chako cha sukari kwenye damu. Ni kwa nini uweze kuteseka na changamoto yako ya kisukari? Nimeweza kuandaa program ambayo itakusaidia kuweza kutoa changamoto yako ya kisukari haraka sana. Program yangu ni program ya kuweza kutumia vyakula, virutubisho pamoja na usimamizi wa mazoezi kuhakikisha unatokomeza kabisa changamoto yako ya kisukari. Nachotakiwa ni kufollow account yangu, share video hii kwa mtu mwingine, lakini pia kama unahitaji program yangu usite comment hapo unahitaji program.